Naam, uhali gani mpenzi na mtazamaji, kwa majina naitwa Mr. RJ na kama kawaida nimekuwa nikikuletea video tofauti tofauti ambazo zinahusiana na masuala ya kamera, masuala ya drones, lakini pia masuala mazima ya video production, hususan mambo ya color grading na kadhalika. Katika siku ya leo kitu ambacho nitaenda kuzungumzia camera lens. Bila shaka katika kuna video nilizungumzia kuhusiana na masuala ya kamera kwa uchache wake, naweza nikasema hivyo kwa sababu masuala ya kamera ni mapana. Sasa nikasema uwezo kawa na kamera bila kuwa na lenzi. Sasa leo nitaenda kuzungumzia pia, nitajaribu kueleza kwa ufupi lakini kwa upana kuhusiana na masuala mazima ya nini ya camera lens. Ukisha kuwa na camera body, ambalo sasa body ni hili hapa kama unavyoweza kuona, hili ni body la kamera, na body la kamera manake hili body uweze ukapiga picha eh. Kwa unaweza ukawasha tu hapa, unaweza ukaona kuna sensor, umeona. Sasa hapa hata ukiangalia hapa hamna picha inayoonekana zaidi ya hiyo white, umeona. Kwa maana yake kwamba sensor ndo inayotengeneza picha kwenye kamera. Ni kama ilivyo retina kwenye jicho. Kwenye jicho nyuma ya hii lenzi, cornea na vitu kama hivyo, huko nyuma kuna retina. Sitaki kwenda sana kwenye sayansi, lakini ambao wamesoma sayansi watakuwa wananielewa. Kwa baada ya kuwa na kamera body unapaswa kuwa na nini? Uwe na kamera lenzi. Sasa lenzi pia zimekuja katika variety tofauti tofauti, lakini pia zimekuja katika ukubwa tofauti tofauti, lakini pia katika price tag tofauti tofauti. Kuna kamera ni cheap, kuna lenzi ni cheap, lakini kuna lenzi pia ni expensive. Kwa sasa tushazungumzia body ni body gani inaloweza kukufaa kwenye kamera. Sasa leo nitaenda kuzungumzia lenzi ambayo inaweza kukufaa. Kitu cha kwanza kabisa ambacho vitu ambavyo vitatusaidia kuamua kwamba ni lenzi gani tunachukua, kuna swala kwanza la purpose, ndio kitu kikubwa sana, kwamba lengo lako wewe unahitaji una kamera tayari, una kamera body tayari. Je, unahitaji lenzi kwa ajili ya shughuli gani? Je, wewe ni mpiga picha? Je, wewe ni videographer? Kama wewe ni mpiga picha, unapiga picha za namna gani? Unapiga harusi, unapiga landscape, unapiga portraits, au unapiga indoor, unapiga outdoor. Lakini the same pia kwa video, wewe kama ni videographer unafanya video za namna gani? Unafanya wildlife, yani una shoot video za wanyama porini, au una shoot labda video za wachezaji uwanjani, au una shoot labda music video, au una shoot labda documentaries. Ina depend sasa na nini na wewe. Kwa sasa uchaguzi wa lensi utatokana na sana sana na shughuli ambayo unaenda kuitumia. Lakini kitu cha pili pia pamoja na uwezo wako wa kufanyaje, wa kuafford. Sasa kwa sababu wakati mwingine sisi kama videographer au photographer unaweza ukawa unatamani kweli kupata kitu fulani, lakini kwa wakati huo unapaswa upate kifaa ambacho kitakusaidia uweze kumudu vile vifaa expensive. Kiukweli kuna lenzi ambazo zina bei kubwa kuliko kamera. Kwa mfano, kwa kamera za Sony kuna hizi G Master Lens. G Master Lens unakuta labda 50 mm ile f1.2, maana yake hiyo lens unakuta inauzwa bei kubwa. Unakuta inauzwa milioni 3, milioni 4. Umeona? Kwa sasa unakuta hapo hapo umenunua bodi labda milioni 3.5. Kwa hiyo it means lens inakuwa na bei kubwa kuliko hiyo. Mfano kuna 16-35 f2.8 G Master Lens inauzwa milioni 7, milioni 8, ile ambayo imetoka mwaka huu kama sio mwaka jana. Kwa unaweza ukaona ni kwamba lenzi inaweza ikawa expensive sana. Kwa sasa mimi ndo naanza kufanya photography au mimi ndo naanza kufanya videography. Je, nikanunua lenzi ya milioni 7 kweli au milioni 6? No. Kwa sasa leo hapa nitaenda kuzungumza lenzi ambazo zinafaa kwa ajili ya beginner, lakini lenzi ambazo zinafaa kwa ajili ya professional, lakini pia lenzi ambazo zinafaa kwamba ni lenzi gani inafaa kwa shughuli fulani. Kwanza kabisa Katika lenzi vitu ambavyo vinatofautisha lenzi moja pamoja na lenzi nyingine, kitu cha kwanza ni focal length coverage. Yaani kwamba lenzi hiyo ina uwezo wa kucover distance kiasi gani, au ina uwezo wa tuseme kuzoom, au tuseme kwamba capability yake ya kucapture picha, ina capture picha katika umbali gani. Bila shaka swala la focal length tunaweza tukalielewa, maana ukizoom hivi maana ume extend mpaka maximum focal length. Uki zoom out hivi maana unakuwa umeweka kwenye minimum focal length. Haya, kwa mfano hii lens ambayo nipo nayo hapa ni 24-105, maanake ya maximum focal length ni 105, lakini minimum focal length ni 24. Hii lens hapa ni 50 mm kama unaweza kuona 50 mm ya Canon. Sasa hii 50 mm ya Canon yenyewe ipo limited, yani ipo imekuwa tuseme ina permanent focal length, yani uwezo kubadilisha nini focal length. Haya. Kwa sasa nimezungumzia swala la ambalo linatofautisha lenzi. Cha kwanza ni focal length, kwamba yenyewe inaweza kucapture katika umbali gani, tuseme inaweza ikazoom umbali gani. Bila shaka najaribu kutumia maneno tofauti tofauti kwa sababu ni lugha ya Kiswahili ili tuweze kuelewa. Kwa hicho ndio kitu cha kwanza. Kwa kuna lenzi zingine zinaanzia 70-200, kwa hiyo ndo tunaita nini, ndo focal length. Kwa sasa kila focal length ina matumizi yake, nitaenda kuzungumzia hilo. Haya, kitu kingine kwenye lenzi ambacho ni cha muhimu kuangalia ni aperture. Aperture ni kitu cha muhimu sana ambacho kinatofautisha bei ya lenzi moja na nyingine. Focal length unaweza kukuta lenzi ni 28-70. 28-70, lakini zinatofautiana range bei kwa kiasi kikubwa sana. Kwa mfano ukichukua Sony f 3.5 mpaka 5.6. Kwanza kabla sijazungumzia hiyo lenzi ya Sony au na sijazungumzia aperture, aperture huwa inapimwa kwa f-stop. Manake utakuta tu kwenye lenzi wameandika F labda 4, F4. Kwa hiyo F manake ndo inamaanisha f-stop. Kwa manake ndo inamaanisha nini? Na ile aperture. Ile aperture kwa kifupi ni nini? Nishai kuzungumza. Aperture ni ukubwa wa lile tundu la kupitishia mwanga hapa. Kama unavyoweza kuona kwenye hii lenzi, hii ni 50 mm. Kwa sasa ukubwa wa lile tundu hili hapa, yani ambalo linapitisha mwanga. Ukichungulia lenzi vizuri utakuta ni kama kuna tundu ambalo huwa linaongezeka na kupungua. Kwa hiyo inategemeana na wewe unapokuwa na seti hiyo aperture, maana yake kunakuwa na tundu ambalo linaongezeka na kupungua. Ni kama jicho. Jicho wakati wa giza utakuwa unakodoa sana, kwa maana yake lenzi itakuwa inafunguka sana. Hicho ndio kitu tunachoita nini? Aperture. Lakini wakati wa mwanga mkali utaona mtu amejaribu kufinya jicho hili ili kupunguza mwanga, unafanyaje? Unaoingia kwenye jicho. The same applied concept to nini? To camera. Camera ina kitu kinaitwa aperture. Nadhani nishai kuzungumzia kwenye video zingine. Kwa sasa aperture huwa inapimwa kwa f-stop. Ukiona namba ya aperture ni ndogo, maana yake hapo ndo una aperture kubwa. Ukiona namba ya aperture ni ndogo, ni kubwa, kwa mfano F22, maana yake hapo aperture tunasema ni ndogo. Kwa haya hizi terminology ni kama zinatumika inversely proportional, kwamba aperture kubwa ni ile yenye namba ndogo, lakini aperture ndogo ndo ile yenye f-stop kubwa. Kwa sasa kwenye lenzi utakuta lenzi za kuzoom nyingi zinakuwa na range, japo kuna baadhi hazina range, na range yenyewe ambao wanakuwa wamekuandikia pale inakuwa ni ile maximum aperture, kwa sababu tunategemea kwamba kamera itakuwa use au lenzi itakuwa, yani nazungumzia lenzi itakuwa useful sana endapo itakuwa na aperture kubwa, kwamba itakuwa na uwezo wa kufunguka sana. Kwa mfano, kwa sababu lenzi ikiwa na uwezo wa kufunguka sana, manake inakurahisishia kupata bokeh wakati wa kushoot ile blur, lakini pia lenzi kama inafunguka sana inakusaidia kushuti wakati wa mwanga mdogo au low light. Kwa sasa hichi ni kitu cha muhimu. Kwa hata kwenye lenzi wanapokuwa wameandika, wanakuwa wameandika ile maximum aperture. Kwa lenzi kama hii hapa 24-105 utaona ni f4. Kwa hiyo ukiangalia tu kwenye sehemu ambapo wameandika utakuta ni f4, kwa maana ya kwamba hiyo lenzi maximum aperture yake, au kwamba tundu likifunguka linakuwa katika f-stop ya f4.
Umeona? Sasa lenzi zingine zinaenda mpaka f2.8, zingine f1.8, zingine f1.2. Kwa sasa kwa kadiri lenzi inavyozidi kuwa na aperture kubwa inakuwa expensive sana. Kwa lenzi ukikuta labda lenzi ambayo ina f labda 1.2, bei zake zinakuwa ni kubwa sana. Kwa sasa hilo ni swala la pili la kuangalia kwenye lens. Kwa nimezungumzia focal length, lakini pia nimezungumzia swala la nini? Swala la aperture. Kwa sasa hivi vitu vyote nitakuja nizungumzie pia with relationship to price au bei ya hiyo lens. Lakini vitu ambavyo viwili ndio hivyo, focal length pamoja na nini na aperture, ndio vitu ambavyo vinatumika kudetermine quality ya nini ya lens. Lakini pia kuna kitu kingine cha tatu ambacho ni build quality, kwamba ni kwa namna gani hiyo lens imefanyaje, imetengenezwa, umeona. Lakini kuna vitu vingine vidogo vidogo kama hizi button hizi unaweza kuona kwenye hii lens. Hii lens na button kama hii ya, kuna camera stabilizer. Stabilizer pia ni kitu kingine kwa Sony wanaita OSS. Kwa ni kwamba ni uwezo wa lens yenyewe kuwa ina stabilize image. Kwa mfano specifically kwa lens ambazo ni telephoto. Telephoto kwa maana ya kwamba lens ambayo ina focal length kubwa. Na focal length kubwa inaanzia 150 mpaka 600 huko, kuna zingine 70, 200, kuna zingine, yani kwa maana ya kwamba telephoto lens maana ni lens ambazo zina focal length kubwa, kwa maana ya kwamba zinaweza zikapiga picha kutokea mbali au video kutokea mbali. Hizo lens lazima ziwe na stabilizer, kwa sababu ukiwa katika focal length ya 600, yani ukiwa umeshika kamera hivi unataka kupiga kitu, ukishekisha kidogo tu, maana yake tayari unakuwa umefanyaje, ile picha inaweza, kama hujashoot katika shutter speed kubwa au ile capability ya kushoot kama ya kamera sio kubwa, yani speed ya kushoot sio kubwa, manake utakuwa umepata blurred image. Kwa hiyo stabilizer pia ni kitu kingine ambacho naweza nikasema ni cha nne. Lakini kitu kingine cha tano ambacho kinahusiana na hizi button ni autofocus, kwamba je, lens inaweza ikafanya autofocus au haiwezi kufanya autofocus. Hivi vyote vitu vitaenda kuhusiana na nini nitakapokuwa nazungumzia matumizi ya lenzi moja na nyingine. Sasa nitaanza kuzungumzia sasa kitu kimoja baada ya kingine. Nishazungumzia hizi factor zimekuwa tano sasa. Kuna issue ya stabilization. Je, lens ina stabilizer au haina stabilizer? Kuna kitu cha pili ambacho ni autofocus. Je, lenzi ina capability ya autofocus au haina autofocus? Sasa kwenye autofocus pia sitaki kuongeza maneno sana, lakini kuna aina za autofocus pia zipo. Kulikuwa na STM, kuna USM lens hizo za Canon ukiangalia zimeandikwa hivyo. Kuna nyingine ina focus silent, lakini kuna nyingine inatengeneza kama kelele fulani hivi inapokuwa ina focus. Hizo zote ni kwa zile ambazo zina autofocus, lakini kuna lenzi pia hazina autofocus kabisa. Kwa hiyo inabidi ufanye manual focus. Bila shaka kwa mtu yote ambaye ni videographer au photographer atakuwa ananielewa. Factor nyingine ambayo nilizungumza mwanzo ni aperture, nikasema focal length, lakini pamoja na build quality. Kwa sasa nitaenda sasa kuzungumzia hivi vitu. Katika vitu vyote hivi ambavyo nimevisema, kitu ambacho kinaifanya lens inakuwa expensive sana ni aperture, kwa sababu aperture ikiwa kubwa sana, manake lenzi itakuwa na uwezo wa kukusanya mwanga mwingi, hivyo unaweza ukashuti katika low lighting condition. Swala la mwanga ni swala la muhimu sana kwa videographer au kwa photographer. Kwa sasa kama kamera yako au kama lenzi yako haikuruhusu kushuti katika mwanga mdogo, maana yake utapata challenge, kwa sababu itakubidi uboost ISO kwenye kamera na matokeo yake utapata image ambayo ina grain. Lakini kama lenzi yako ina aperture kubwa, maana yake inaweza kukurahisishia, yani wakati wa giza kabisa unaweza kukuta kuna watu tu wamekaa pale wanaota moto, ukaweza kuwapiga picha na ikawa kali, haina grain wala nini, ikawa haina noise. Zile grain ni zile chenga chenga endapo umerekodi image katika ISO kubwa. Kwa hiyo sasa hicho ndo kitu cha kwanza cha kuzingatia. Sasa kama wewe shughuli zako, naenda sasa kuzungumza kwamba kama ni lens inakufaa au haikufai. Kama wewe shughuli zako zinakuhitaji ufanye kazi katika mazingira ya low light, maana yake hakikisha kwamba unakuwa na lenzi ambayo ina aperture ambayo inafika 2.8. Yaani tuseme kwamba maximum aperture at least uwe 2.8, 2.8 Kwa ukiwa na kamera nzuri unaweza ukashuti kabisa hata wakati wa giza na bado image ikawa kali, ukawa umetumia ISO chache sana. Hata unaweza ukaweka tu kwa mfano kwa kamera za Sony zina system nzuri ya low light, kwa maana unaweza ukashoot katika ISO hata ya 1200 tu, f2.8 au aperture ya 2.8 na ukapata image ambayo ni kali. Kitu kingine, focal length. Je, focal length inakuhusu nini wewe? Kama wewe unaenda kurekodi video ambazo ni za telephoto au unaenda kupiga picha ambazo ni telephoto, kwamba unapiga picha kutokea mbali, unataka unapiga picha wachezaji wakiwa wanacheza mpira uwanjani, unataka uwe unapiga picha za wanyama ambao huwezi kuwasogelea, unapaswa uwe na nini? Unapaswa uwe na telephoto. Kama hii hapa, hii ni 24-105, kwa bado ina ni kama unaweza tukasema kwamba inakuwa mid telephoto, kwa maana ya kwamba ni wide to mid telephoto, kwamba ni wide maana yake ni kwamba ina capture eneo kubwa. Kwa sasa kama wewe, nimeanza kuzungumza kwa wale ambao shughuli zao ni za kucapture matukio kutokea mbali. Kwa mfano unarekodi wachezaji uwanjani, kwa maana yake wachezaji huwezi ukawa unasema kwamba utakuwa unaingia uwanjani unawapiga picha close up, au unarekodi sui simba sui wanyama, kwa maana yake huwezi ukawasogelea. Kwa it means inabidi uwe na telephoto, na telephoto zipo nyingi. Kuna 70-200, umeona 70-200 zipo, kwa maana yake 70-200 unaweza ile focal length ya 70 tayari unaweza ukapata picha kwa ukaribu kidogo, yani inakuwa kama ipo zoomed tayari. Kwa maana yake ukizoom mpaka kwenye focal length ya 200 pale tayari unaweza uka capture picha ambayo ipo mbali. Lakini kitu kingine kuna au lenzi nyingine ni kuna, nimezungumzia moja ambayo ni 70-200. Zipo sasa lenzi zimetofautiana sana. Kuna 150-600. 150-600 maana yake ukishaifunga tu kwenye kamera utaona tayari imefanyaje, unaona kabisa imesha zoom tayari. Kwa hiyo kizoom sasa, hiyo inahitaji kwanza uitumie pamoja na nini? Uitumie pamoja na tripod stand, kwa sababu katika focal length ya 600 yani ukichezesha kidogo tu hivi ushamkosa nani subject. Kwa maana yake itakuwa inavuta kitu ambacho kipo mbali sana. Kwa kiasi kwamba ukichezesha tu kidogo, labda ndege unamvizia kule, kwa hiyo ukichezesha kidogo hivi unakuwa umeshafanyaje? Unakuwa umeshamkosa. Kwa hiyo sasa inahitaji uitumie pamoja na tripod stand, yani uitumie kama ikiwa kwenye stand. Kwa hizo ndo lenzi ambazo zinawafaa watu ambao wanafanyaje, wana capture matukio kwa mbali. Lakini kama wewe una capture matukio ya karibu, yani kwamba una shoti vitu ambavyo vipo karibu sana sana kwa watu wa video. Kama wewe unafanya video sana sana unatakiwa uwe na wide angle lens. Wide angle lens pia ni expensive sana ukilinganisha na telephoto lens. Ukiangalia telephoto nyingi tu unakuta bei zake ni ndogo, lakini ukija kuangalia wide angle lens nyingi zinakuwa na nini? Zinakuwa very very expensive kwa sababu namna ya kutengeneza ya kuidesign hiyo lenzi huwa inawahitaji yani watumie akili kubwa, lakini pia lenzi ambazo ni wide angle utazikuta ni kubwa kama hii, kama unavyoweza kuiona hii. Kwa wide angle lens nyingi lazima uikute ni kubwa. Hata ukiangalia 16-35 maana yake ina aperture ambayo au ina focal length ambayo ni very wide. Kwa maana yake unaikuta ni mzinga wa lenzi hivi. Kwa hiyo inakuwa ni kubwa sana kwa sababu namna ya kutengeneza hiyo lenzi inakuwa inawahitaji watumie glasi ambazo zimedesigniwa kuweza kukusaidia kupata image katika ukiwa karibu, lakini image uipate. Advantage za wide angle lens ni kwamba unaweza nikawa mimi nimekaa hapa, watu wakawa wengi wamekaa labda watu sita hapa, nikaweka tu focal length ya 16 nikawapiga picha. Sasa wide angle lens inakuwa imelenjia kwenye focal length ngapi? Kuanzia 24, tuseme kuanzia 35 mm kushuka chini, hiyo tunaita ni wide angle lens. Kwa sasa wewe kama shughuli zako ni za video sana sana, sana sana video, hatutegemei kwamba utakuwa unatumia aperture ile focal length ya 70 au 200. Ni mara chache, isipokuwa kwa matukio maalum, mnarekodi labda mpira au unafanyaje au una rekodi wanyama. Tofauti na hapo, mara nyingi unataka kufanya music video, wewe unataka kufanya si documentary, unataka kufanya wedding, yani unataka kufanya harusi, hapo inakubidi uwe na nini? Hapo inakubidi uwe na wide angle, kwa sababu utajikuta huku nyuma yako kuna watu, lakini pia Mbele yako ndo kuna hao maharusi unatakiwa kuwarekodi. Kwa hiyo inabidi uwe na wide. Kwa hakikisha unakuwa na lenzi ambayo ni 10, ni 35 kushuka chini. Kwa sasa kuna kwa Sony kuna 16-35, japo ni very expensive. Kwa sasa swala hilo limekaa hivyo. Nitakuja kuzungumza katika video nyingine kwamba nitakuwa nazitaja kabisa lenzi kwamba kuna hii, kuna hii, kuna hii. Kwa sasa lakini najaribu kuzungumza ili upate uelewa mpana kidogo kuhusiana na masuala ya lens. Kwa sasa kama wewe shughuli zako ni za video, hakikisha una wide angle lens. Lens ambayo inafika 24 mm, inafika 35 mm au inafika 16 mm au 10 mm. Zipo lenzi ambazo ni wide. Kwa hiyo itakusaidia kucapture shot ambazo ni amazing. Kwa watu ukiangalia video nyingi zimeshutiwa katika aperture ambayo ni wide aperture na ni muhimu sana. Yaani lazima video yote, music video lazima iwe na wide shot. Kwa hiyo sasa lazima uwe na wide angle, uwe na wide angle lens. Kwa hiyo nimezungumzia aperture, nimezungumzia na nini na focal length. Sasa mambo mengine haya ya stabilizer, kama wewe unachukua image kutokea mbali, specifically nimesema kwamba kwa wale ambao wanatumia telephoto, kama unatumia telephoto lens, hakikisha lens yako ina stabilizer, kwa sababu itakubidi ufanyaje, itakubidi image yako iwe stabilized au otherwise, yani hata mfano ukiwa kwenye focal length ya 600, kile kitendo tu cha kuitikisa kamera unapokuwa unabonyeza shutter hivi, ile shaking ile inaweza ikawa significant na kufanya image yako isiwe sharp. Kwa sasa inabidi uwe na lenzi yako iwe na stabilizer. Na kuja kwenye swala la autofocus. Sasa lenzi nyingi zinakuwa na autofocus, lakini kuna lenzi kundi fulani la lenzi zinakuwa hazina autofocus kabisa. Hizi sasa tunaita cinema lens, lenzi ambazo zinatumika sana sana kwa ajili ya video. Na kwenye video unaweza mtu akaattach system, swala la focus akawa anafanya manual focus mtu mwingine kule ambao ndo wanamuita focus puller. Lakini wewe, sisi asilimia nyingi ya watu najua ni tunaanza. Kwa unahitaji lenzi ambayo ina autofocus, kwamba wewe unapiga picha au unafanyaje au una shoot, kwa sababu itakusaidia kucapture matukio kwa haraka. Imagine wachezaji wanacheza mpira. Sasa kitendo cha kuzungusha wewe hivi kutafuta focus manually, maana yake unakuta ushafanyaje, usha miss tukio. Umeona? Haya, umeona kuna si pundamilia pale, upo kwenye gari. Kwa hiyo kile kitendo cha kwanza kuzungusha unaweza kamiss tukio. Kwa hakikisha lenzi yako ina nini? Ina autofocus. Sasa kwa video pia autofocus ni kitu cha muhimu sana, japo katika scale kubwa sasa ya production kubwa ya video, yani ukishakuwa na hizi kamera nyingi, mfano Blackmagic ambazo zinafanya cinema nzuri, na hizi si LED si nini, zinakuwaga hazina issue ya focus, yani hazina kabisa mfumo wa autofocus. Hata ukiwepo unakuwa na uwezo mdogo sana, kwa sababu wanajua kabisa kwamba watu wanaofikia hiyo level maanake wanakuwa wanatakiwa wanatafuta kitu, kila kitu nini manually. Kwa hiyo it means hata focus kwa hiyo kunakuwa na mifumo tu wanafunga hapa zile rig kwa ajili ya kucontrol, kwa ajili ya kucontrol focus. Naona video yangu inakuwa ndefu sana, lakini hayo ndiyo mambo ambayo unapaswa kuyazingatia kuhusiana na lenzi. Kama wewe una shoot video bado yani katika level ya beginner mpaka advanced, yani hujafikia level ya kuwa pro kuingia kwenye cinema kabisa, uwe tu na nini, lakini pia ina depend na kama unatumia Sony FX3, unatumia Sony FX30, ile zile ambazo zimeingia zimekuwa approved na Netflix. Unatumia nini? Unatumia R6, R5, R5C, umeona? Unatumia Alpha 7 4, umeona? Alpha 7 S3. Hakikisha unafanyaje? Hakikisha una lenzi ambayo ina autofocus, kwa sababu kamera za Sony nyingi au Canon zinakuja siku hizi na uwezo mkubwa wa kufanyaje, wa kufocus. Sasa una imagine unakuwa unataka upate shoti kwa kutumia gimbal. Sasa bila kuwa na autofocus, maana yake kila unapochange position, maana yake focus inakuwa imefanyaje, imepotea. Kwa hiyo itakusumbua sana. Kwa hiyo ili utumie gimbal kwa uhuru, hakikisha una lenzi ambayo ina autofocus. Kwa hiyo itakusaidia kucapture image ambazo ni amazing, hata kama ni video, ni video ambazo ni amazing. Bila shaka nimejaribu kucover aina za lensi pamoja na matumizi yake, pamoja na ni ipi inayoweza kukufaa wewe. Lakini kabla sijamaliza video yangu, kuna lenzi hizi ambazo zina fixed focal length, yani kwamba yani sio lenzi za kuzoom. Hizi lenzi huwa zinaitwa Prime lens. Hizi lens zingine za kuzoom zinaitwa standard lens. Hizi lens ambazo zina fixed focal lens zinaitwa prime lens. Prime lens manake zinakuja mara nyingi zikiwa na aperture kubwa sana. Yani swala la aperture kwa lenzi ambazo ni za kuzoom inakuwaga kuzidesign ni changamoto, kwa sababu unatakiwa umaintain aperture, at the same time unafanyaje, at the same time mtu ana zoom. Kwa sasa huwa inawasumbua sana, that's why zinakuwa lens, yani standard lens ambazo zina aperture kubwa zinakuwa ni very expensive. Lakini hizi lens, prime lens, itakachokunyima ni kwamba hawezi kuzoom, lakini inakuwa zingine zinakuja na autofocus amazing kabisa. Lakini pia kitu kingine, zinakuwa nyingi na aperture kubwa sana. Kwa mfano wa prime lens 35 mm, 24 mm zipo kwa Canon, kwa Sony. Haya, kuna 85 mm, kuna 100 mm, kuna 60 mm, zipo nyingi. Hizi advantage yake kubwa ni kwamba zinakuwa zinapatikana katika bei ndogo ukilinganisha na standard lens ambazo zina hiyo aperture. Kwa hiyo advantage kubwa hizi lens zinakupa bokeh kali, yani ile blur inakuwa nzuri, lakini pia zinakuwa cheap. Kwa ni rahisi sana kufanyaje? Ni rahisi sana kuzipata. Kwa sasa kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na lenzi, unaweza ukaniulizia. Video yangu imeshakuwa ndefu, lakini nitatengeneza video nyingine pia ambayo nitazungumzia haya mambo ya nini? Mambo ya lenzi. Sasa nikiwa specific kwamba sasa wewe ni lenzi gani ambayo unahitaji sasa moja straightforward nitahitaji kwamba lenzi fulani ukinunua wewe itakusaidia. Asante sana, naitwa Mr. RJ. Kumbuka kushare, kulike na kusubscribe. Karibu katika video nyingine. Asante sana.